Ungesafia nia kuwa Rumba mwana wa mtawala, penzi lake liko dhabiti kwako.
Lakini mbona nasikia fununu kwamba,
Fununu gani tena hizo? Shemeji, yatie pamba masikio yako, usisikilize wasemayo waja.
lakini mbona huyu Mboje Kizabizabina anaeneza uvumi kuwa Rumba na kimada mwingine?
Hizo ni ndoto wanazoota mchana na usiku wataona vioja. Mimi naamini tu wewe ndio chaguo pekee la mwandani wangu.
Asante sana Rabude kwa maneno yako matamu. Moyo wangu umefarijika kusikia hivi.
Sawa, usijali.
Nasikia kuna mjinga fulani alitishia kumwona mtawala Bombo.
Ulijuaje jemedari wangu?
Kuta na nyufa zina masikio na zinasikia. Alafu ujue kuwa mimi ndio kachero mkuu wa utawala wa Bombo.
Sawa mkuu. Kalimbo alikuja nikamtupa nje.
Alafu ikawaje?
Ishakuwa.
Lakini wakati mwingine mpatie mtu masikio. Unajua hapa katika utawala wa Bombo kila mtu anafaa ahudumiwe kwa usawa.
Sawa jemedari.
Alafu kuna uchunguzi fulani naendelea kuufanya. Nikimaliza nitakupatia habari.
Sawa jemedari.
Hivi wewe umepata habari kuhusu mambo hapa Bombo?
Habari gani hizo?
Yaani nakwambia kila kipembe cha Bombo habari zimetapaka kuhusu ngoma ya uchumba, sembuse wewe.
Mimi mwenyewe naisubiri siku hiyo kwa hamu na gamu.
Yaani pia wewe utahudhuria?
Ala, kosi nchekwe.
Basi naona siku hiyo viuno vitayeyushwa na asiyekuwa na mwana ataeleka jiwe.
Lakini hiyo itakuwa kazi ya bure bilashi.
Kwa nini iwe kazi ya bure?
Si unajua mwana wa mtawala na mchumba tayari kidege, binti wa mwoka mikate.
Ha. Ni nani wewe mwenye darubini la kusoma mioyo ya watu?
Una maana gani? Na Rumba chaguo lake ni kidege.
Namaanisha hivi, moyo mtu ni msitu, na hata Rumba mwenyewe anaweza badili msimamo wake na akachagua tunda lingine.
Lakini nasikia mahusiano yao ni kwa ajili ya makubaliano ya familia zao.
Hapo ni kweli.
Dadangu Juma, umefanya vizuri kuja. Maanake mimi nilikuwa najipanga kuja huko kwako kukushukuru kwa nasaha zako bora kwa mwanangu Chausiku.
Nyazua, si wajua vizuri sana mimi na Nzingo mamake Chausiku tulikuwa marafiki wa chanda na pete.
Najua.
Kwa hivyo Chausiku basi asijihisi mpweke, lake ni langu na langu ni lake.
Hata mimi nilimwambia Chausiku ajifunge kibwebwe apiganie nafasi yake. Sio eti achie madunga embe wajinafasi ili hali yabaki na unyonge.
Tena dada, unatakana ufunge kiuno kikazane, eh?
Ha? Eh?
Usilale paka uhakikishe umeipata haki ya waliomjeruhi Chausiku.
Nilimkanyagia mkuu wa ulinzi. Nikamwapia sitolala mpaka haki itendeke kwa mpwa wangu.
Japo mnyonge kuipata haki dadangu, mpaka mwenye nguvu apende, lakini mara hii tuko tayari kwa lolote lile, hata kama ni kwa ncha ya upanga, iwe kwa heri ama kwa shari.
Juma, wewe ni mjasiri. Wewe unastahili kuwa jeshi na jemedari wa wanawake hapa Bombo.
Nyazua, huu si wakati wa mwanamke kulala. Huu ni wakati wa mwanamke kuamka na kuchapa kazi na kuipigania haki yake mahali anapostahili.
Hapo umesema dadangu.
Hey.
Karibu.
Hey, basi uambie ni nini? Uko Karamuni. Mkoko ushali kama ua tayari.
Nakwambia lazima tujivinjari na tutige ngoma ya uchumba.
Sema.
Jamani, mwalikwa harusini mwabeba ndizi ilhali mwenyeji hana.
Hey, kama si sasa ni sasa hivi. Hii ni ngoma ya uchumba na kila mwali ni mchumba mpaka Rumba atakapotangaza ampendaye ndipo tutakaposalimu amri.
Leo ni leo, msema kesho ni mrongo.
Basi mimi nitabaki msindikizaji wenzangu harusini.
Hey, warewe basi baki papo mziwanda, ndizi ukutwe nazo sisi wajanja.
Huo ndio ukweli bila ficha.
Sawa.
Upo. Bora tufike huko ndo mbivu na mbichi itaeleweka.
Mwachelewa hivi, twendeni.
Lulu, kipenzi changu, barafu wa moyo wangu,
Labek dume, mlinzi wa moyo wangu.
uwepo wako unanipia faraja ndani ya sakafu ya moyo wangu.
Hata dada yangu Zana anafahamu kuwa wewe ni mpenzi wangu.
Basi niko na ombi moja. Baada ya harusi ya Rumba, mimi na wewe tufunge pingu za maisha.
Mpenzi wangu, barafu ya moyo wangu, mimi nakusubiria kwa hamu na gamu.
Malkia wangu, kidosho nambari 1 hapa Bombo.
Nakupenda pia.
Wale wapuuzi pia wamefika kwenye ngoma za uchumba.
Makubwa.
Wanachoka ukieusha viuno vyao na hakuna atakayewaona.
Mambo na wenyewe wengine wajitiatia bibi eh.
Ha, halo, katika safari za mamba mburukenge pia wapo. Makubwa.
Basi wajue ngoma ina gwiji lake.
Hey. Hey.
Wengine wajavishwa pete za uchumba lakini utadhani tayari washakuwa malikia.
Iwapo kama Kidege ndo atakuwa malkia wa siku za mbeleni, basi utawala wetu wa Bombo hautaishi kwa amani.
Utakoma bibi.
Na hiyo ndio hofu kuu ya wanabombo, maana vituko na talabendua zake zinajulikana kila pembe.
Tumuombe Mungu atupe mchumba tofauti kwa mwana wa mtawala.
Na bado
Na iwe hivyo.
Jamaneni, fungeni pua, maana mafungo na harufu zao za uchuzi wanapita.
Hey.
Halo, mtalijua jiji bibi eh? Na bado.
Cha usiku malkia wangu. Natamani sana jicho la Rumba likuangukie wewe, uwe malkia wa Bombo.
Hem, tuondokeni hapa. Shetani mtu ashaingia.
Una karata dada Kidege.
Utajiji babu eh?
Lako ni garaza halina turufu.
Upo.
Na mtaja mbivu na mbichi.
Waambie wanajisikia sana wale.
Twendeni.
Mama yangu mama
Anakuya mama, anakuya, anakuya mama, anakuya.
Na ngoma zimechache, itanibidi nimchukue mrembo wangu niingie kati kucheza.
Mi bado niko, bado nasubiri na nachagua.
Unachagua nini? Ili hali tayari Kidege yule pale huyo. Eh? Chaguo lako lile.
Lazima tufate tamaduni zetu. Tuchague mchumba wakati wa ngoma.
Amka mfalme wangu, tulicheze rumba. Mbona ukaa mfalme wangu? Bado hujaudhibitishia umma kama mimi ndo chaguo lako.
Ukifika wakati nitafanya.
Mwashirio msichana wa kwanza arudi huku nyuma. Huyo huko. Mboji.
Mkubwa na dume mwadume.
Ndiyo mtawala wa Bombo.
Naona umefika kwangu usiku. Una habari mpya?
Nilikuwa nataka nikupatie habari kuhusu uchunguzi niliofanya kuhusu wale wasichana waliomvamia na kumjeruhi Chausiku.
Uchunguzi wako umekamilika?
Ndiyo mtawala.
Wasichana gani hao wenye vitendo vya kilaanifu?
Ni wale wasichana watatu waliocheza ngoma za kiuchumba.
Ala. Basi hatua madhubuti zinafaa zichukuliwe, waadhibiwe barabara. Hatuwezi kamwe kuruhusu vitendo vya chuki na vitendo vinavyotia balaa katika himaya ya Bombo.
Nitalishughulikia hilo mtawala.
Swadakta.
We Mchemda, nimekuita hapa hata kabla kwenda mbele ya mtawala wa Bombo. Nyi wasichana, hapa ni wapi?
Hapa ndio nyumbani kwa Kidege.
Je, mna uhakika kuwa Kidege alihusika katika mambo ya kumvamia na kumjeruhi Chausiku?
Yeye ndiye aliyetuongoza kutenda hujuma dhidi ya Chausiku.
Na ni kwa nini mlifanya hivyo?
Kidege alidai kuwa Chausiku ana nuksi za kuzaliwa nazo, ndio maana akamuua mama yake wakati akizaliwa.
Lo, masalale! Yaani mnamhukumu mtu kwa mambo asiyokuwa na uwezo nayo.
Pia aliogopa kupokonywa Rumba mchumba wake.
Yaani nyinyi mnajaribu kupigana miereka na kudura za Mwenyezi Mungu. Analotaka Mwenyezi Mungu ndilo hufanyika. Kwa mama, Kidege yuko wapi?
Kidege hajarudi kutoka ngoma za uchumba zilipoisha. Labda ameanza maisha mapya na mchumba wake Rumba.
Kwa hilo alikufua dafu, Chausiku ndio chaguo la Rumba.
Ah, jamani. Yaani mwanangu hakufaulu.
Sikiza we mama, namtafuta Kidege. Tukimpata ama zake ama zangu. Askari, toa hawa. Kenya.